Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika hali isiyo tu ya kawaida, Israeli imeshambulia kituo cha afya kusini mwa Lebanon licha ya kwamba waitangaza watazungumza baina ya viongozi wa Lebanon na Waisraeli ili mambo haya yaishe. Lakini pia katika zile wiki mbili za kusimamisha vita, Iran alimjumuisha Lebanon asishambuliwe. Usiku wa kuamkia hii leo, Israeli ikamshambulia tena Lebanon. Sasa kimbembe kimekuja, mkuu wa Hezbollah kajitokeza na kazungumza maneno mazito kweli kweli. Taarifa zinaeleza kwamba kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem katika hotuba yake ya televisheni siku ya Jumatatu, siku ya jana, alitaka serikali ya Lebanon kufuta mkutano uliopangwa kati ya mabalozi wa Lebanon na Israeli huko Washington, akieleza mazungumzo hayo kuwa hayana maana. Qassem alisema kundi hilo lenye silaha linaloungwa mkono na Iran litaendelea kukabiliana na mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanon. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje ya Lebanon alisema Beiruti itatumia mazungumzo ya ana kwa ana siku ya Jumanne kushinikiza kusitisha mapigano katika vita hiyo. Ambapo mtazamaji wa Bongo Super Media, mkuu huyo wa Hezbollah na katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem amesema maneno haya na nukuu tena: uamuzi wetu katika mapambano si kutulia, si kusimama, wala si kusalimu amri. Taruhusu uwanja wa vita uzungumze. Mwisho kunukuu. Maana yake ameshawaambia viongozi waache, kwa sababu Israeli alisema kwamba mambo yataisha vizuri tu, lakini Benjamin Netanyahu anaendelea kuwashambulia. Sasa kawaonya tu kwamba waachane na haya masuala ya mazungumzo, waendelee kupigana tu mpaka tone la mwisho, sababu uamuzi wao sio kusalimu amri. Amna, wao watasimama, wataendelea kupambana katika uwanja wa vita na vita vitazungumza. Hawana cha kupoteza tena. Mkuu wa Hezbollah akajitokeza na akazungumza maneno hayo. Mwamba kabisa huyu anayefahamika kwa jina Sheikh Naim Qassem. Ashaitwa Sheikh, maana yake ni mtu wa dini huyo. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kutokea kwa mara nyingine tena? Hezbollah ameona sasa kama mnazungumzia mazungumzo afu mnatushambulia, tuache hata hayo mazungumzo yenyewe, tuingie mzigoni. Uwanja wa vita utaongea. Kazungumza maneno hayo Sheikh Qassem. Maoni yako naye ni muhimu sana. Andika hapo katika sehemu ya comment.